Fanya hivyo.
Eh.
Lakini mimi mgeni huku.
Maana hapa mjini biashara ipo, inawezekana.
Sija kanibia kama alivyonibia huku.
Ah, hamna. Ile pale kwa unakaribishwa tu, lakini mambo kama hayo.
Taangalia jambo la kufanya, lakini ndio hivyo kaka.
Yaani
Wewe mpaka jioni tutakuwa tumeshapata wazo. Mawazo si unajua hakosekani ndugu yangu tena.
ni kweli, ni kweli.
Sawa kaka, hamna shida.
Yaani kwamba unafanya biashara, hata ile kidogo unamtumia kule kijijini kununua dawa.
Kwa tunaweza tukatuma hela huku ikafika kule kwetu.
Unatuma kule unanunua dawa. Wewe simu si hauna, mimi nitatumia simu yangu.
Sawa hapo umeongea hapo.
Hamisi. Wewe Hamisi. Afadhali nimekukuta. Fundi wewe mkaa chini kama kuku zizini. Nimefuata kodi yangu. Bwana, nimefuata kodi yangu. Tuongee nini bwana? Ngoja kwanza. Tuongee nini? Tuongee nini? Wewe unanitoaje kwenye nyumba yangu? Unanitoaje? Unanitoaje? Haya, niambie, umeniitia nini hapa?
Sasa mzee Makoti pale nipo na mgeni.
Mgeni wakati ni unakudai miezi mitatu na bado umeniongezea mtu. Hivi kijana una shida gani?
Yule ndugu yangu, lakini kodi yako miezi mitatu nitakulipa. Nipe siku 3.
Nisikize kijana. Ninakudai kodi ya miezi mitatu na bado unanichenga na bado unaongeza.
Najua sio kwamba nakuchenga.
Kesho na kesho kutwa unaniongezea familia yako hapa ndani.
Sio kwamba nakuchenga, nipe siku 3 mzee Makoti.
Bwana mimi naondoka.
Kulipa kodi yako.
Nikirudi utatambua kwa nini ndege anakunya, ndege ana mabawa lakini anakunya juu. Naondoka.
Nakupa kodi yako.
Nakwambia hivi naondoka.
Vipi tena Hamisi yule nani?
Baba mwenye nyumba, baba wangu mwenye nyumba anadai kodi yake.
Inabidi sasa mwanangu, ule mpango tuliokuwa tunajadili hapa tufanye.
Ukweli baba tufungue biashara, maana wewe anaponisumbua hivi.
Mimi na idea mwanangu. Na biashara nimeiwaza, kesho tamka na idea. Inahitaji mtaji mdogo tu.
Kweli inakuwa jambo la heri, maana ananisumbua sana.
Wewe mwanangu. Sio bwana kipengele mzee mwenye mtata. Kaja
Tata usimuona? Ndio mzee Makoti huyo.
Wenye nyumba huko mjini watata.
Mtata hapa mtaani sana.
Hamna.
Mtata huyo.
Anaonekana kaka.
Biashara ni
Biashara ya sema mwanangu, japokuwa leo ndio siku ya kwanza, unajua biashara ukianza tu mwanangu, changamoto zake kweli.
mtaji ziingie sasa.
Kuna mteja. Dada karibu. Karibu sana dada.
Ndizi shilingi ngapi?
Ndizi moja 100.
Moja mia. Samaki.
Samaki 1000, 1500, 2000. Dagaa ama 500.
Afadhali nipe tu ndizi.
Sawa dada.
Vitu vyenu ghali huku.
Hamna dada. Samaki umekuwa ghali wa dada. Sema ni tamu, ni ghali lakini vitamu.
Nipe tu ndizi. Nipe tu ndizi kwa sababu mimi dada yako naweza toka nifikirie fikiria hata samaki pamoja.
Dada.
Nifikirie tu, biashara kweli ngumu lakini nifikirie fikirie.
Dada uongo ase.
Nifikirie. Tatoka tu kimaisha usijali.
Sawa. Unataka kachumbari?
Mbona vitu vyako funiki?
Nafunika dada. Utandai chenchi maana dada. Kidogo si unajua wateja ni wachache.
Nitakukuta kweli.
Utanikuta dada, mimi niko hapa kila siku. Karibu sana. Karibu karibu sana.
Ah, fundi. Ah, Misi, mambo.
Mwajuma, umepotea. Umenona sasa hivi.
Mimi nipo. Eti nimenona tafuta hela mtu uzuri wapo. Nimenona.
Hela amenipa nyie wateja wangu.
Bwana sikia. Naomba nishone hichi kiatu. Afu hivi naomba uniwekee bubu.
Usijali hapo kwa fundi Hamisi.
Haya. Fundi, Hamisi, yule ndugu yako.
Ndugu yangu yule mgeni pale kule.
Mnafanana. Naweza karanga mpai.
Wewe tu.
Haya, poa.
Usumbua roho yangu.
Kaka, mambo.
Vipi dada, karibu.
Asante. Samahani. Naweza nikakujua?
Mimi naitwa Jafet.
Karibu dadangu, nauza ndizi, nauza samaki, chagua kuna dagaa. Karibu sana dada.
Asante. Kwa naomba ndizi za 500.
Ndizi za 500.
Ni ngapi kwanza?
Umepata ndizi za 500 ni nne dada, nyingi hizo.
Kakaangu.
Watu wengi wanauza ndizi tatu 500 mpaka mbili.
Hey, jamani.
Si unaona zilivyo kubwa?
Bei.
Hiyo umepata dada. Na nyingine?
Hizi ndizi kakaangu.
Umezionaje?
Ah, hapana. Hamna kitu hapo. Tumepigwa.
Hamna dada.
Ah, tumepigwa hapo. Niongeze.
Hapana dada.
Hey, jamani kaka. Hey, unabana.
Hamna. Sasa kachumbari tunachanganya au nikutengee pembeni?
Hey, bila Ah, nichanganyie jamani.
Anachanganya.
Mchanganyo. Napenda mchanganyo. Samaki unipei.
Samaki 1500, 2000, 3000.
Eh. Hey, kaka. Ha, kila kitu unauza.
Dada ni bei ghali.
Jamani, si hata mmoja tu jamani, karibu mteja.
Dada se labda nitafute wadogo wadogo huku.
Hey, jamani kakaangu. Hey, huyu amenyoka hivyo. Hapana bwana. Hata kama ni wanyongeza.
Basi ngoja nikuongeze na mwingine.
Hey. Jamani, kama ni wakupewa. Chumvi. Hey, jamani.
Karibu sana dada. Karibu sana. Pesa.
Asante.
Haya.
Haya.
Changamoto hapa mjini.
Naomba nisubiri hapo mbele. Barabara.
Mama, shikamoo.
Unahitaji mama, niite madam.
Sawa mama.
Ah, unahitaji mama, isha kwamba usiniite mama. Niite madam. Unahitaji mama.
Sawa madam, karibu.
Naomba ndizi za jero. Ndizi kwanza shilingi ngapi hapa?
Ndizi ni 3500.
Ndizi za jero.
Ongeza 500. Madam Chenchi.
Hiyo kaa nayo. Hiyo kaa nayo.
Na mpenzi wangu Hani, simoni tafrani, na umwita Hani aonekani. Hani, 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 Hani.
Ah, Rusi.
Bosi, nimekwambia jamu, utani wako huo mimi sipendi. Kila siku nakwambia.
Yaani ina maana Rusi siku zote ninakaa hapa unielewagi tu.
Ukuelewe na nini?
Jinsi ni handsome hivi.
Kwa wewe samu gani? Samu ni huko kweli, nishakwambia kila siku sikupendi.
Yaani hapa nyumba nzima hii mimi ndo handsome hapa. Hata huyu Bright sio Bright.
Kwa
Alikuti mimi kwa handsome.
wewe samu ni huko kwenu, mimi nishakwambia sikupendi. Hapa nimekuja kufanya kazi, sijaja kupata mapenzi hapa.
Nisikilize basi, nisikilize basi, nisikilize. Nisikilize.
Mgosi, mimi sipendi huo utani wako.
Ah, Rusi. Haya mambo tu uzima Rusi.
Sipendi huo utani wako mgosi.
Sikiliza basi Rusi.
Nyie mnafanya nini hapa?
Hamna bosi.
Wewe. Ina maana kumbe tukiondoka ndio vitu mnaofanya hapa nyumbani.
Hapana, nilikuwa naongea naye tu kuhusu mambo ya shule chakula nini.
Hivi mna akili kweli?
Nilikuwa tunaongea naye kuhusu chakula pale mjini.
Hujui kazi yako eh?
Najua bosi.
Haya, wewe. Pata kazi yako na wewe toka.
Samahani bosi.
Karibu madam.
Asante.
Ingia ndizi za shilingi ngapi?
Ongeza 1,000.
Moja. Ingia saba kwa sababu ni mteja wangu.
Hakuna unaje ukafanya kazi kwangu utakuwa nakulipa mshahara 200,000.
Ah, madam, mbona mapema alafu mimi ni mgeni hapa mjini.
Chukua bana namba, chukua namba nitakutafuta, wewe fikiria afu nitakutafuta.
Ah, labda nifikirie, ngoja hapa nimalize hapa. Nikufungie hizi ndizi alafu nichukue simu kwa mwenzangu kwa sababu mimi sina hata simu.
Wewe chukua simu alafu nikuandikie namba. Alafu
Alafu kwa sababu wewe ni boss kubwa kachumbari nitakufungia pembeni.
Mgosi.
Bosi.
Unajua mgosi, ubi mkubwa hapa unajua ndo chanzo cha kupoteza uhai kwa baba.
Bosi, upigaji hapo?
Sema siara, unajua niko serious.
Ah, sawa bosi. Nakufikiria.
Unajua huyu mkubwa kwanza muolewa hapa.
Ndio bosi.
Kuna mambo hayaendi sawa kabisa yani.
Naam bosi.
Yaani kwanza muolewa, anaonyesha kabisa ameingiza tamaa ya mali za baba. Na mimi nina uelewa mkubwa kabisa na nafikiria huyu ndio chanzo cha baba kupoteza uhai.
Lakini bosi, masara unaniambia mimi hapo, mimi haihusiani na huko ndani kwa nyumba. Mimi kazi yangu sikurinda tu geti bosi.
Unajua mgosi, nafikia stage
Ndio bosi.
mimi mkubwa nampa hai, namsalimia kwa sababu namheshimu. Lakini hata kuniitika hivi. Ananisonya, yeye na mtoto wake wanaongea anacheka.
Sawa bosi. Huyo atakuwa mchukulie kama mamako. Sababu yeye ndo ameachiwa na wewe.
Hapana, sio kunifanyia hivyo. Yaani anaonyesha kabisa lengo lake ni hizi mali za baba.
Wewe tulia bosi. Sawa. Mambo mazuri hayataki haraka, tulia.
Hamna mambo mazuri hapo. Ni ubaya, yaani bibi mkubwa ana ubaya kabisa unaonekana.
Sawa, tulia. Sawa, sawa. Nimekuelewa. Kwa hiyo tulia bosi.
Na mimi nimeshaongea mpaka nimechoka.
Haina tatizo, wewe tulia.
Kampuni inaenda vibaya. Kwanzia yani anafukia wafanyakazi wangu. Nashindwa kuelewa anahitaji nini kutoka kwangu.
Sawa.
Namsalimia aniitiki.
Sawa. Ini wewe tulia, yataisha tu hayo. Mungu yupo, yataisha.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa mgosi.
Haina tatizo bosi wangu.
Hali ndo kama hiyo.
hivi mgosi, mbona unapiga hodi au fungui geti?
Wewe bosi wangu. Ah, nilikuwa na bosi hapa.
Unataka kazi kweli?
Nilikuwa na kikao na bosi hapa.
Unataka kazi?
Nataka ndio bosi.
Nitakufukuza kazi.
Usinifukuze bosi wangu.
Endelea na
Nilikuwa na maongezi kidogo na bosi hapa.
maongezi gani?
Kweli bosi.
Mashamu. Unaona sasa?
Kweli nimeona.
Yaani ndo kama hivi.
Nimeona hata mimi.
Hamna jema ambalo nitafanya mama kalielewa.
Kweli nimeona bosi wangu. Haya ni matatizo.
Maisha ni magumu. Somebody help.
Odi.
Hey, shoga yangu. Karibu mwa. Oh.
Asante.
Hey, karibu.
Za siku nyingi.
Karibu ukae. Safi za shule.
Asante.
Karibu ukae. Maisha yangu shoga yangu. Utachafuka hapa mwenyewe.
Hata usiwaze shoga yangu.
Maana unanata shoga.
Kawaida tu.
Karibu ukae.
Haya.
Za muda.
Nzuri, sijui wewe.
Ah, mimi safi. Hebu niambie sasa. Nipe story za shule za miaka mingi.
Ah, shule ndio hivyo.
Maana umenisusa shoga yangu nakwambia. Umenisusa mwenyewe.
Ah, mambo ni mengi shoga yangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Mpaka najisikia mpweke.
Yaani misheni nyingi siku hizi.
Mambo ni mengi kitu gani kama namba zangu huna, unanata.
Ah, ndio hivyo sasa kama sasa hivi ndo nimerudi yani.
Niambie shoga yangu.
Salama tu lakini sijui wewe.
Ah, mimi salama naishi kama unavyoniona hivi.
Vipi ile biashara yako ulikuwa unafanya?
Wewe shoga yangu. Biashara ni ngumu ile. Watu wanakuja wanalewa hela walipi. Maisha yangu yenyewe ndo kama hivi unavyoniona. Ah, nitauzia migongo wa wanaume bwana za watu.
Shoga yangu.
Nimeacha. Naishi tu kama unavyoniona hivi. Nile haya sile.
Hasa na pesa unapataje?
Ikitokea riski inapata haya. Ikijitokeza mtu nakwambia maisha yanaendelea. Mjini hapa wewe. Wewe.
Haya. Nikajua bado nafanya biashara yako ile ile.
Ah, nimeacha shoga yangu ile.
Haya, nimesema tu leo nje kutembelea shoga yangu, nimekumisi.
Kwa unaondoka shoga yangu. Yaani hata kukaa utaki jamani.
Unajua nyumbani pale nimeondoka hata sijamwambia mama. Nimeondoka tu pale hata ile mlinzi yenyewe sijamwambia naenda wapi.
Hata kama mnavonaza na wewe mlinzi wenu jamani.
Unajua kwanza ile mfanyakazi alivyo na kierere kwanza siku hizi.
Ah, shoga yangu ninaweza nikaja hapo kwenu. Nitakuja.
Haya, tutaonana basi mida.
Ah, shoga yangu baadaye.
Haya, poa.
Ah, shoga.
Ah, bibie.
Kama
Ah, babu yako nani jamani? Mtoto umeumbika. Hivi kuna wale malaika wa mtume nao wanakosekana kule wale wanne. Vipi bibie? Waenda wapi huko? Uko mbele kwa nani? Unaweza kunipatia hata namba yako ya simu jamani? Nipatie hata namba yako ya simu. Uli ngapi una?
5 7.
Sasa nitakutafuta baadaye.
Haya, sawa.
Mungu ndio naomba unajua. Basi inshallah.
Wewe vipi kimada, mbona unapita maskani kwangu bila hata kunisalimia?
Kaka mambo.
Unazingua kimada. Hebu njoo hapa mara moja.
Mambo.
Mambo yako ya nini wewe? Yatanisaidia nini mimi? Wewe hebu ni hilo tambo hapo, nataka nimcheki misi kinyama yani. Tena si haba mwana. Wewe unasubiri nini hapo?
Simu yangu.
Simu yako?
Simu yangu.
Wewe simu kwanza, wewe unanijua mimi wewe?
Jamani, nataka simu yangu.
Simu yako umeiandika hapa, pameandikwa hapa simu yako hii.
Kaka, usimeniazima simu yangu wewe.
Wewe apita hivi, wewe unijui sikujui, tutajuana mbele kwa mbele.
Nitakuitia mwizi.
Mwizi we.